Majina.
Ninaitwa Edita Hedi Kijon, kwa shule Njombe Girls. Nimetembelewa na ugeni kutoka shirika la HUST ambao ni wadau, ni ambasada wa watoto wa kike kwa ajili ya kutuelimisha juu ya hedhi salama kwa wanafunzi na kwa vijana na kwa watoto wa kike. Lakini sisi kama Njombe Girls, kwa ujio wa wageni wa HUST wametupa elimu nzuri ambayo inatunufaisha. Nje tu ya kutoa elimu, tumeweza kupewa pedi ambazo zitawasaidia na ni kwa gharama nafuu kwa maisha ya mtoto, lakini ni salama zaidi kwa sababu haziharibu miundombinu wala haziwazuru watoto kulingana na jinsi zilivyotengenezwa. Faida kubwa ambayo tunaipata kwenye hii program, huu mradi ulioanzishwa na watu wa HUST katika shule yetu ni kwamba tuna mazingira tofauti tofauti ya wanafunzi. Tuna wanafunzi ambao wana uwezo wa kununua pedi ambazo zinauzwa za kila siku, kila mwezi, lakini tuna watoto ambao muda wote inabidi wasaidiwe. Sasa hii inasaidia sana kwa sababu pedi iliyogawiwa inatumika zaidi mpaka miaka 3. Kwa hivyo huyu mtoto tunaamini kabisa kwenye kipato tayari mzazi kampunguzia gharama fulani. Lakini pia serikali kwa sababu ilikuwa inasambaza kila siku, na hapo imepunguza gharama ya kuweza kuhangaika nao. Kwa hivyo ni mradi ambao unamjenga mtoto wa kike na kumnyanyua zaidi na kumuimarisha. Lakini pia unamfanya awe huru. Mwanafunzi anakuwa huru kwa sababu ya kifaa sahihi alichokipata kulingana na mzunguko wake wa maisha wa mtoto wa kike. Hivyo basi tunaiomba pia, tunaliomba shirika, serikali na wadau wengine wazidi kuwaona watoto na kusambaza zaidi kwenye mashirika, kwenye mashule mengine na watoto wengine wa kike, ili angalau tuweze kufika hatua ile ya malengo. Asante.
Katika zile jitihada za kumkomboa mtoto wa kike ili awe sawa, kwa uzoefu wako unaona hedhi imekuwa ikichangia pia wakati fulani kurudisha nyuma jitihada za mtoto wa kike hususan kwenye taaluma?
Inachangia sana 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 kumrudisha mtoto nyuma, kwa sababu mtoto asipokuwa na kifaa kinachomlinda asionekane yuko mnyonge mbele za watu, mara nyingi anajificha, hawezi kuingia darasani, lakini anakuwa na hofu ya nafsi, anashindwa kusikiliza vizuri masomo. Ila baada ya kupatiwa hivi vifaa, unaona kabisa mtoto yuko huru. Lakini pia kwenye mafunzo tu tumeona watoto wamekuwa na mwamko, wanalifurahia ile tendo la kuja kuletewa hii elimu ya nini, ya hedhi salama. Kwa hivi hiki ni kitu kizuri zaidi na kiendelee kufanyika Tanzania.
Kwa muda mrefu swala la hedhi limekuwa sio swala la wazi kama tunavyoona HUST wanafanya. Pengine nini ushauri wako kwa wazazi kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa sasa ni mtambuka?
Amina, tunashukuru. Sisi, mimi kama taasisi, lakini kama mlezi wa watoto, kama mwalimu, ushauri wangu kwa wazazi, swala la hedhi salama ni kitu ambacho kinapaswa kupigiwa kipaumbele, kupewa kipaumbele, kwa sababu hawa watoto tunaowalea ni watoto wa makundi tofauti tofauti. Na jamii tunayotoka, kuna jamii ambazo mpaka saa hizi wanaamini huwezi kuzungumzia neno hedhi mbele za watu. Kwa hivyo lazima tupaze sauti, tufunguke. Tunapofunguka kila mtu anapata nini maana ya hedhi salama na nini tukifanye inatusaidia sisi kueneza upendo na kuleta usawa katika jamii. Kwa hivyo watoto wa kike, wa kiume, wanaume, wa mama watajua umuhimu wa hedhi kwa mtoto wa kike, kwa sababu tunaamini bila hedhi kwa mtoto wa kike sisi kama wazazi au kama binadamu tuliopo tusingekuwepo. Kwa hivyo lazima tumpe kipaumbele mtoto wa kike ili mwisho wa siku aonekane umuhimu wake na umaana wake ndani ya jamii tunayoishi.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa majina yangu naitwa Francia George Kavenuke, GS wa shule. Kiukweli siku hii imekuwa ni siku ya furaha sana kutembelewa na wageni hao wa hedhi salama, kwa sababu kiukweli wametufundisha mambo mengi. Kwa mfano, kwa upande wetu sisi wanafunzi, unakuta wengine wana vipato vya chini, mtu mwingine anafika anashindwa ku afford kununua pedi kila wakati, maana unakuta mtu mwingine anatumia hata zile box mbili anazitumia yeye, na ukikuta kwa ile hali yake ya kimaisha 2500 sio 3000. Kwa hiyo kama hii tutakuwa tunafua na tumeambiwa unaweza kutumia ndani ya miaka 6. Kiukweli imetupunguzia gharama kama sisi wanafunzi. Kwa hiyo tuna furaha sana, tunawashukuru sana. Hakika mmejua kutusaidia wanafunzi.
Na pengine unadhani kuna umuhimu wa kulifanya jambo la
Kwa upande wangu mimi naona kuna umuhimu kwa sababu watu wengi tukiwa tunaficha hili jambo kwa kweli haitakuwa sawa, kwa sababu unakuta mtoto labda wa form 1 anapatwa vile muda wake umefika sasa, hedhi ile damu inatoka, anashindwa kujielewa kwa sababu hilo jambo lilifichwa. Nakumbuka sisi tulikuwa form 1, kuna siku moja tumekaa darasani kwa sababu tulikuwa imefichwa fichwa sana, mtu damu ile imemtoka, tukaanza kucheka darasani, lakini ajisikia vibaya. Lakini kwa sababu nowadays unakuta watu wengi wanajua elimu, yani elimu inasambazwa kwa watu wote. Kwa hiyo inakuwa rahisi, mtu anajua imenikuta hivi, ni jambo la ukuaji, nitafanya hivi na hivi. Yani haiwi kama ile namna ya kumnyanyapaa mtu kama watu wengine wanavyochukulia. Kwa hiyo ni vizuri watu wengi wakajua na kila mmoja, hata mtoto akapewa elimu kama ambavyo wageni wetu leo wamefanya.
Na uwepo wa mashirika kama haya unaona umekuwa msaada kiasi gani hasa kwenye kufanya hii awareness? Uwepo wa mashirika kama haya, nyewe wanafunzi mnasemaje?
Uwepo wao kwa kiukweli una mchango mkubwa katika, kwa sababu hata leo tunaona wamefundisha hata kuhusu mambo ya ukatili. Kuna mtoto mwingine anafanyiwa ukatili, ajui aende aseme wapi, ajui. Kwa mfano mtu mwingine vile amefanyiwa ubakaji, kama walivyotuelezea kwamba ukibakwa unaenda kwanza hospitali, usioge, usifanye chochote. Kwa nini tunauliza? Nakwambia lazima ushahidi ufanyike. Ukioga kuna ushahidi unautoa. Kwa hiyo unafika polisi wanashindwa kumkamata aliyekufanyia hicho kitendo. Kwa hiyo unafanya hii awareness, hata mimi nimepata elimu kwamba kumbe kitokea kitendo kama hicho au jirani langu akatukiwa na hivyo, kumsaidia na kumkamata huyo ili kutokomeza hiyo hali tena ya kufanya tendo hilo, ni kwamba tunafanya hivi hivi na hivi, na kwamba sio vizuri. Hata sisi, mimi ni mama wa baadaye, ni form 6 na baadaye nitakuja kwa mama baadaye. Ni vizuri yani tayari mimi nakuwa nina elimu, najua kabisa kumwadhibu mtoto, kama tumetolea mfano, umepasua chupa, mzazi wako alikufanyia kitu gani? Kwa hiyo ni vizuri na mimi najifunza akao, kama na mimi kama mama inabidi kwamba mwanangu nisimpige au nisimwambie maneno mabaya, nimuelekeze kwamba inabidi tunamfundisha. Kiukweli inatusaidia sana, ni kama inatuandaa sisi kuwa jamii nzuri ya baadaye. Asante. Mimi natoka katika kombi ya PCM, mchepuo wa PCM.
Haya, kwanza kabisa kwa majina naitwa Sarafina Mwagala, ni mwanafunzi wa kidato cha sita, mchepuo wa PCB. Kwa siku ya leo tumetembelea na wageni wa Hedhi Salama katika shule yetu. Kwanza tumefurahi kwa sababu tumejifunza vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na hedhi salama. Ujio wa wageni hawa hapa shuleni umetusaidia sisi kama wanafunzi kujifunza mambo mbalimbali, kwa mfano matumizi mazuri ya hizi taulo za kike, na pia wametufundisha kuhusu kujizuia au kufanya mambo ambayo yatatusaidia tupate hizo hedhi salama. Kwa mfano utumiaji wa hizo pedi, wametuonyesha aina mbalimbali za hizo taulo za kike, ambapo tumeonyesha aina mbalimbali na jinsi ya matumizi yake. Umuhimu wa wao kufika shuleni kwetu unatusaidia sisi kama wanafunzi kuendelea kuimarisha afya zetu na kuendelea sisi kuwa mawaziri kwa watu wengine au maambasada naweza nikasema kwa watu wengine ambao na wenyewe hawajafikiwa na huduma hii. Kwa sisi kama wanafunzi wa Njombe Girls kwa kweli tumefurahi sana kwa ujio wa wageni hao, kwa sababu wametusaidia, wametutoa kutoka katika hatua moja na kutupeleka katika hatua nyingine kwa kutoa elimu hiyo.
Mmepewa taulo, hizo taulo za kike za vitambaa, pengine mmeelezwa ubora wake ukilinganisha na zile ambazo mnakuwa mkizitumia zikoje?
Kwa ujio wao wametupa hizi taulo za kike ambazo wametusaidia sisi kama watoto wa kike, kwa sababu kama hivi tupo shuleni, zile zingine zinakuwa ni zinahitaji, unabidi uende na masaa matatu mangapi, na inabidi na ukikaa nayo muda mrefu inasababisha kupata fungus, kwa sababu tukikaa nazo muda mrefu ndio hivyo, kuna zile some bacteria zinapatikana pale na ambazo zinampelekea mtu kupata magonjwa ya fungus. Lakini hizi taulo walizotupa wao wametusaidia sisi kutuepusha na zile kemikali ambazo zinaweza zikasababisha sisi kupata hizo fungus, kwa sababu inakuwa ina usalama zaidi, naifua na ianika juani kuondoa wale bakteria wote na hamna kemikali yoyote.
Mmepewa pia, ukiachana na elimu ya hedhi salama, pia mmepewa elimu ya kupinga ukatili kwa mazingira ya shuleni na mazingira ya nje ya shule. Kwa mfano kwa wanafunzi ambao wanaenda kumaliza, elimu hii itakuwa na msaada kiasi gani?
Elimu hii itakuwa ina msaada mkubwa sana kwa sababu imetukomboa kiakili, imetutoa kutoka ile akili tuliyokuwa nayo Kutupeleka kwenye akili nyingine. Kwa hiyo kama hawa wanaomaliza wenyewe tunategemea ndio wataenda kuwa walimu kwa watu wengine huko wanakoenda. Kama hivi mfano wadogo zetu wa form 4 naweza nikasema ambao wametoka hapa wamepata hii elimu, wenyewe wakifika nyumbani watakuwa ndo walimu kwa watu wengine, kwa wazazi, kwa sababu tumeonyeshwa mifano mbalimbali ya ukatili. Kuna wazazi ambao wanapiga sana watoto wao, kwa hiyo wenyewe wanaweza wakawa kama walimu kwa wazazi kwa kuwaelekeza, na pia wao wanaweza wakawa ndo msaada kwa vijana ambao wapo mtaani, labda ule ukatili wa ngono, na hivyo wakawa mabalozi wazuri wa kuzuia na kupinga ukatili.
Kumbusha jina?
Kwa majina anaitwa Clara Bosco Mwilafi, niko katika program ya Days for Girls Njombe. Ni mwelimishaji kuhusiana na masuala ya hedhi salama na ukatili wa kijinsia. Na leo tumekuja katika shule ya Njombe Girls iliyopo wilaya ya Wanging'ombe, kata ya Ulembwe, mkoani Njombe. Na leo tumewanufaisha watoto wa kike 481 kwa kupata elimu na taulo za kike.
Na pengine mmetoa elimu pia bila shaka. Mmetoa elimu gani?
Elimu tuliyotoa ni elimu ya kuhusiana na hedhi salama na ukatili wa kijinsia.
Mmetoa kwa wanafunzi na walimu bila shaka. Pengine mapokeo yao yamekuwa.
Kwa upande wa mapokeo, kwa walimu pia wamepokea vizuri na wanafunzi pia wamefurahi kupata elimu hii ya hedhi salama na ukatili wa kijinsia. Pia wamefurahi kupata hizi taulo za kike ambazo tumezileta leo mahali hapa.
Taulo zenu zinatofautiana vipi na zile taulo ambazo kat?